Usiozimika ni ubatizo wa pili kwa kanisa. Katika swala la kiroho tuna ubatizo wa maji ambao Yohana ameuzungumzia kwamba ni kwa ishara ya kutubu dhambi zetu mbele za Mungu. Ubatizo wa maji. Ubatizo wa pili ni ubatizo wa Roho Mtakatifu, na hiyo ni kazi ya Yesu Kristo anayebatiza. Halafu kuna ubatizo huu wa tatu, ubatizo wa moto. Je, kuna wangapi ambao wameungia huo ubatizo wa moto? Au tumeishia kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu? Lakini ni makusudi ya Mungu kanisa la Yesu libatizwa kwa Roho Mtakatifu, halafu uandamane tena ubatizo wa moto kwa ajili ya roho zetu. Ubatizo wa moto, yani Mungu anawasha moto ndani ya moyo wa Mkristo, moto kabisa, moto moto ambao hautakiwi uzimike. Lakini Wakristo ambao tumebatizwa kwa Roho Mtakatifu tu, inafika wakati mwingine tunapita kwenye njia ya kiangazi, barabara ya kiangazi, tunapita jangwani, hapo tunakutana na jua kali na linakausha ukiroho wetu, tunabaki ni Wakristo wa kawaida tu. Kimuuliza mtu eti unakumbuka uliwahi kubatizwa kwa Roho Mtakatifu? Anatulia kwanza. Lini unakumbuka ni lini ulikutana na ubatizo wa Roho Mtakatifu? Anasema Bwana, ni kama mwaka wa 70 na kulikuwa na conference huko Mwanza. Nakumbuka ndiyo siku mimi nilibatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kutoka hapo unaendelea. Naona nainamisha kichwa. Unaendelea na ubatizo huo. Wakristo wengi wameishia kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, halafu wamezimika. Na wakizimika hapo, basi anarudi tena katika mwili. Akirudi katika mwili, shetani anapenda, kwa sababu hana vita na huyo mtu. Hana vita na huyo mtu. Ni muhimu sana, ni muhimu sana kudumu katika ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ni muhimu kuendelea kunena kwa lugha, dalili ya kwamba Roho Mtakatifu umekutana naye. Kunena katika lugha. Sasa sio wakati wa kutafuta kwamba zamani nilinena nenaje. Hapana, kuna lugha nyingi ambazo Roho Mtakatifu anatupatia wakati tunapokuwa katika maombi. Unapokuwa katika maombi wewe binafsi. Tunataka katika siku hizi za kumsubiri Yesu kurudi kwake, kanisa liamke lianze kuomba katika Roho. Kama maandiko yanavyosema, tutaomba kutumia akili zetu, alafu kutoka kwenye akili zetu tumeishiwa maneno ya Kiswahili au ya Kisukuma, ya Kiha au ya Kinyamwezi. Tunapoishiwa maneno ya lugha zetu, tunashuka huku ndani, kuna moto ambao unatupandishia lugha nyingine kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anasema kunena kwa lugha kunatusaidia kuongea na Mungu moja kwa moja bila mapepo kusikia tunazungumza nini. Si ndio? Ni lugha ambayo hata shetani angejaribu kutafuta hawezi kupata. Hawezi kujua unaongea nini. Na ni muhimu kanisa la Yesu tunene kwa lugha. Tuchochee moto ule. Unakumbuka ulipobatizwa katika Roho Mtakatifu, kitu gani kiliandamana na wewe? Ni ile nguvu ambayo ilikusaidia kuendelea kuomba bila kuchoka. Lakini leo kwa sababu ya mapito unayopitia, Ile hali ya kuomba katika roho imepungua. Imepungua. Na sasa umebaki ni mtu wa kawaida, na shetani anakufurahia. Sisi hatutaki tufurahishwe, tumfurahishe shetani. Tunataka kufurahisha mbingu. Tuongee na baba yetu. Amen. Wapendwa, kunena kwa lugha, kubatizwa kwa Roho Mtakatifu ni muhimu. Ni muhimu sana. Kanisani kwangu nawaambia hakuna Ukristo wa kimya kimya na Ukristo wa kuomba Kiswahili. Haupo. Tunanena kidogo kwa Kiswahili, halafu tunaingia kwenye hotline. Huko kwenye moto huko. Huko ndipo tunakutana na mambo huko. Ndipo tunageuzwa ufahamu wetu. Ndipo mioyo yetu inazamishwa na takataka zote za dunia zilizong'ang'ana katika mioyo yetu zinayeyuka zinapokutana na moto uliye hai.
Amen.
Piga makofi kwa Yesu Kristo. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Na mbingu zinahitaji, sikiliza, mbingu zinahitaji makofi ya kunyanyua mikono yetu juu. Nyanyua mikono yako juu, juu ya kichwa chako. Juu ya kichwa chako kabisa, juu. Piga makofi. Amen, amen, amen. Watu fulani wanasema kupiga makofi namna hii tuwapigia viongozi wa hapa duniani. Lakini juu ya Yesu tunanyanyua makofi juu ya vichwa vyetu, maana yeye anastahili. Amen. Amen. Oh, Roho Mtakatifu mzuri. Roho Mtakatifu mzuri. Roho Mtakatifu mzuri. Anapokutana na wewe katika madhabahu ya moto, unabadilishwa kabisa. Unakumbuka habari za Musa wakati akiwa mchungaji wa mifugo huko. Wakati wa Mungu ulipokuwa umefika kwamba sasa nakuhitaji Musa, Mungu alitengeneza kitu ambacho kitabadilisha msimamo wake, mtazamo wake, mawazo yake na upendo wake juu ya mifugo utabadilika. Akatengeneza kichaka cha majani na akaweka kisiki pale, kikawa kinawaka moto. Musa alikuwa anakiona, lakini kwa sababu hakuwa ameweka ndani ya mawazo yake ni nini kile, aliendelea tu kufukuzana na mifugo. Wanakimbia kwenda huku, akiwarudisha huku, akitupa macho pale, moto unaendelea kuwaka. Haelewi ni nini. Hao mifugo wanakwenda huko, anageuza tena, wanarudi, na anatazama, lakini haelewi ni nini. Kumbe mbingu zimemtembelea. Mbingu zimemtembelea. Ay, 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 ay. Mbingu zimemtembelea. Mnanielewa? Shetani nakukemea kwa jina la Yesu, hapa hakuna nafasi. Na kuamuru kwa jina la Yesu utoke katika watu. Kwa mamlaka aliyonipa Yesu, huwezi kushiriki na sisi katika hii ibada. Amen. Unafikiri shetani haingii hapa? Eh? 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 Anaingia. Eh? Nilipookoka, sikiliza. Wakati nimeokoka, nikaingia kwenye kanisa moja huko Mtwara. Sina muda mrefu, kama miezi miwili tu, nikaingia kwenye lile kanisa la TAG. Na pastor wa pale akatoa neno zuri ambalo liligusa moyo wangu, nikaanza kulia machozi, nimekaa kwenye kiti. Shetani akatazama, huyu kweli ameenda, huyu. Huyu ameenda. Sasa cha kufanya ni kumzubaisha na kumkatisha tamaa kwamba huyu wewe hujaokoka. Na unajua alikuja akaingia hapa kwenye hili sikio akasema, hivi wewe umeokoka? Nikasema ndio. Wewe umeokoka? Nikasema ndio. Wewe hujaokoka kitu. Wewe unafikiri Mungu anaweza kukusamehe dhambi ya ujambazi? Unafikiri hivyo? Akaanza kugusa maovu yangu yote ya nyuma. Unafikiri Mungu anaweza kukusamehe? Wewe muuaji kabisa. Haiwezekani.
Nguvu yangu ya kuomba ikaanza kuyeyuka, ikayeyuka mpaka nikabaki kimya. Ndugu, shetani huwa anaweza akaingia kupitia mawazo yako, akakufunga huku na ukashindwa kufanya chochote, hata kama kuna ibada ya moto mahali hapo, wewe ukawa huko nje. Sasa usiwe hivyo, usimruhusu shetani akuzungushe hapo kichwani. Usikubali katika jina la Yesu. Amen, amen. Akanizungusha hapo, lakini baadaye rehema za Mungu nikasikia sauti ndogo huku moyoni, huyu anayesema na wewe ni shetani, usikubali kusikia hiyo sauti. Na kulikuwa na watu mbele, mimi nilikaa kule nyuma, mbele wamekaa watu wengine. Akaniambia, unasikia hao wanaokemea? Kulikuwa na watu wawili wamekamatwa, wanaomba kwa nguvu na kuanza kukemea, shetani tunakufukuza kwa jina la Yesu, toka, toka hapa, sio pako, hakuna mtu wako hapa. Sauti ile ikaniambia, unasikia wanavyoomba? Omba na wewe kemea, mkemee huyo. Nikaanza kukemea, nikapata ushindi. Lakini yale maombi yalichukua muda wa kutosha kabisa. Huwa mimi namshukuru Mungu sana, hawezi kutuacha tukapotea, hawezi kutuacha tukakamatwa tena na mwovu. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, ubatizo wa Roho Mtakatifu ni wa muhimu, na huu unatusaidia pia katika vita ya kiroho. Kama kuna Mkristo ambaye hajabatizwa kwa Roho Mtakatifu, vita yake ya kiroho inakuwa ni kubwa. Wakati mwingine anakamatwa tu, anazongwa mahali, hawezi kujitetea. Heri tubatizwe kwa Roho Mtakatifu na tubatizwe kwa moto. Usikie moto ndani ya moyo wako. Maisha ambayo nimepitia, ninakwambia vitu ambavyo nimepitia katika maisha yangu. Ubatizo wa moto ni wa muhimu. Nina rafiki yangu mmoja ambaye naye alibatizwa kwa Roho Mtakatifu na moto. Siku moja alishuhudia kwa macho yake moto ukiwaka ndani yake, moto baada ya kuzungukwa na mapepo na mashetani yamemzunguka, akaanza kuomba. Akaanza kuomba ule usiku, ameomba, ameomba kupambana na ile hali, mwisho moto ukatoka nje, moto wa ndani ukatokeza kwenye kifua chake, ukawa unawaka mpaka kashtuka, anasema ni nini hii? Ni kitu gani hiki? Kumbe ni ule moto ambao umo ndani yake. Akawa anajaribu kufikiri labda nguo zitaungua, shuka aliyojifunika ilipenywa na ule moto, lakini haikuungua kabisa. Na akaendelea kuomba na moto na waka. Akaona amefika mahala amenyamaza, akasema amina, moto unaendelea kuwaka. Akasema sasa nafanyaje hapa? Mbona moto hauzimiki? Ni kitu gani hiki? Jambo gani hili? Huu ni ukweli nao kwambia. Jambo gani hili? Akamwendea jirani yake, mwenyeji wake, akamgongea. Akasema nani wewe? Naye akasema mimi ni fulani. Akajua ni yule mgeni mtumishi wa Mungu ambaye yuko hapo. Baba yule alipofungua mlango kwenda kumuona, akakuta hapa ndimi za moto zinaendelea kuwaka, zinaendelea kuwaka. Yule baba akaogopa, akarudi kufunga mlango. Akasema mbona umerudi tena ndani? Ninaogopa hicho kilichopo kifuani mwako. Akasema ndio maana nimekuja ili unisaidie. Akasema mimi siwezi kutoka nje. Roho wa Mungu akamwambia rudi ndani, hii ni kazi yangu. Bwana asifiwe sana. Hii ndiyo kazi yangu, moto. Na washa moto vifuani mwa wanaume, na washa moto vifuani mwa wanawake, na washa moto vifuani mwa watoto, na washa moto kwa vijana, na washa moto. Sema moto! Moto! Tulisema moto pale Bigabiro. Tunawasha moto Bigabiro. Tunawasha moto katika jina la Yesu. Amen. Kanisa limejaa mamia ya watu. Wiki ya maombi ilivuta watu kutoka kila sehemu, wakajazana pale kanisani. Siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi, Mungu akashusha moto.
Ndani ya mioyo ya watu. Watu waliomba, watu waliomba, yani kama wamefungiwa mashine ndani ya miguu yao. Waliomba, watoto wadogo waliomba. Nikafika mahali nikakaa kuangalia vile watu ambavyo wamekamatwa na moto wa Mungu, wanaomba bila kutulia. Nikasema Yesu tuhurumie, tuhurumie Yesu. Halafu Yesu akaniambia hii hali ndiyo ninayoitafuta. Hii hali unayoona, maombi haya ndiyo ninayoyatafuta. Nimechoshwa na maombi yaliyopoa. Yesu anasema amechoshwa na maombi ya watu wa Mungu yaliyopoa. Oh Yesu, haleluya. Oh Yesu, sante Yesu. Na usingizi unakuja, tunasinzia na udende unatoka, mtu anaomba Yesu. Ndio maombi yaliyoko huko kwa wazazi wetu wa Swedish. Taki Yesus, taki Yesus. Hivyo tu ni asante Yesu, asante Yesu, asante. Na ni mzee. Taki Yesus, asante Yesu. Na sisi tusipokubali kuwashwa moto na Roho Mtakatifu, tunaibeba ile hali iliyoko kule iliyowachosha wa Swedish, tutaibeba kwa sababu ni wao wametuletea Injili. Mzizi ule ule unatembea unakwenda mpaka katika makanisa walioyaanzisha. Yesu akasema maombi haya ndiyo ninayoyatafuta wapendwa. Yesu anatafuta maombi, siyo sala. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Salamu Maria, umetembelea sijui wapi, sasa ya kufa kwako sijui utakufa lini. Maria, Maria mama wa Mungu. Maria anaweza kuwa mama wa Mungu? Maria anaweza kuwa mama wa Mungu? Eh? Kweli? Tuache mizaha. Sasa wandugu, ili tufanikiwe katika vita ya kiroho, kila mtu abatizwe kwa Roho Mtakatifu. Hata kama uliwahi kubatizwa kwa Roho Mtakatifu halafu ikazimika, inaweza ikarudi. Hali hii inaweza ikarudi. Pale Bigabiro, wakati moto umewaka ndani ya watu wanaoomba, tulishangaa kuona moshi umejaa ndani ya kanisa. Lile ni kanisa kubwa, hili linaweza kuingia mara tatu. Kanisa kubwa. Moshi ukajaa ndani ya kanisa. Wamama walipoona vile moshi unawaka, wakatoka wakaenda nje. Kufika nje, mlima wote wa Bigabiro umefunikwa na moshi, wakaanza kupiga vigeregere. Na wote tukatoka nje kuyaona maajabu ya Mungu. Moto wa namna hii tena uliwaka wakati Mungu anatutuma, nendeni mkaombee bunge Dodoma. Tukatoka timu kubwa ya watu kama 25. Tumekamata Costa, tukaingia Dodoma. Pastor mmoja akasema, njoeni mfanyie maombi haya kanisani kwangu, maana tulikosa ukumbi. Tulipoingia kuomba, siku ya ngapi ilikuwa? Siku ya sita ndio moto ukawaka. Moto ukawaka. Tumeshuhudia mioto ya Mungu ikiwaka mara mbili. Moto unawaka kabisa. Unashindwa kuelewa nani amewasha huu moto. Yeye mwenyewe, kwa mapenzi yake na kwa kazi yake. Jana alizungumzia kidogo juu ya falme ambazo zinatawala katika anga. Alizungumza kidogo. Ndugu zangu, kuna utawala katika vichwa vyetu, juu ya vichwa vyetu. Kuna mapepo yamejenga himaya. Tena kwa sababu wanajua hili kanisa ni la kiroho, mchungaji ni wa kiroho, wazee ni wa kiroho, na kamati yote ni ya kiroho. Anachokuja kukifanya hapa ni kuweka imara ulinzi wa kutosha, kudhibiti kanisa lisiweze kupenya.
Anaweka ngome juu ya vichwa vyetu. Sasa hata vijana wanapokuja kanisani wanakuja kama vijana wa dunia tu. Wamama wanapokuja kanisani wanakuja kama wamama kwa kawaida tu. Amekamata vichwa na mawazo ya watu. Hakuna upenyo wa kiroho ndani yetu. Sasa tunachokifanya ni kumfunga kama Biblia inavyosema. Tunafunga majeshi yake yote kwa jina la Yesu. Tunaamuru kuzimu ifunguke, tunawashusha kuzimu. Wapo wakuu wa giza. Biblia inazungumza katika Efeso sura ya 6 mstari wa 10, anazungumzia hatimaye mzidi kuwa hodari. Huwezi kuwa hodari mbele ya yule ambaye amepigana vita kabla wewe hujazaliwa. Haiwezekani. Huwezi kumshinda shetani. Ana uzoefu mkubwa, amepambana na kina Samson, amepambana na kina Daud, amepambana na Ibrahimu, amepambana na watu mbalimbali wenye uwezo kumtafuta Mungu, wenye nafasi zao katika kumtafuta Mungu. Wewe na mimi kama tuna Ukristo huu, unayeyuka tu mikononi mwake. Huyu ana uzoefu, huyu ana mbinu, huyu ana akili kutupita. Akili zetu, na Biblia inasema ya kwamba huwa anakuja halafu anatia giza kwenye akili zetu, pamoja na Ukristo wako na jina zuri, anatia giza. Badala ya kuona nuru, huwa unaona tu ya hapa duniani. Huoni, haruhusu, hakubali. Maana anajua akikubali, Biblia inasema hivi, mtu mmoja, askari mmoja wa Yesu, askari mmoja tu wa kiroho, ana moto ndani yake, ana uwezo wa kufunga majeshi 1,000 ya pepo wachafu. 1,000. Mchezo? Sio mchezo. 1,000 pepo wachafu wanapigwa na mtu huyu mmoja. Anasema askari wawili wa Yesu wana uwezo kupiga majeshi 10,000. 10,000. Tuna uwezo huo kumkabili mpaka 10,000, tunaangusha chini, tunakanyaga. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sikiliza mpendwa, kuna ukweli katika Mathayo sura ya 28 na mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne na kuendelea. Biblia inazungumzia juu ya wanawake fulani. Ninawapenda wanawake kwa sababu wanawake wana ujasiri mkubwa kuliko wanaume. Wanaume mara nyingi tunayeyuka kwenye majaribu, tunayeyuka, lakini wanawake ni vyombo vya Mungu katika upiganaji wa kiroho. Haleluya. Haleluya. Hao wanawake walitoka kwenye kikosi kimoja cha kilichokuwa kimekusanya na wanafunzi wa Yesu. Wanaume wako mle ndani na wanawake humo ndani wamejifungia. Baada ya Yesu wana siku ngapi kaburini? Unaona jambo hili? Wanawake wakasema, twendeni jamani tukamwone Bwana wetu huko kaburini Goligota huko. Twende. Twende. Kina Petro akasema, nataka tufe pale panalindwa, kuna majeshi wamewekwa pale kuzuia mtu yeyote asikanyage, yeyote aliye na mahusiano na Yesu asikanyage pale, tutakufa. Unafikiri maneno hayo yalizuia wanawake wasiende? Biblia inasema hivi, wakajitolea wanawake wakafanya safari kwenda, na kweli palikuwa na ulinzi kabisa. Ulinzi, wale askari waliambiwa akikanyaga mtu hapa hakuna kupona. Na unaambiwa hivi, hii ni historia, haikuandikwa kwenye Biblia, kwamba futi moja askari anasimama hapa, futi nyingine askari anasimama, futi nyingine askari anasimama, kuzunguka lile eneo. Namshukuru Mungu nikafika pale kwenye kaburi la Yesu. Nilitamani sana. Umati mkubwa wa watu wanataka kupenya kuingia mule kaburini. Mnaingia watu 7. Mnakaa dakika 2 au 3, mnaambiwa tokeni. Maana kuna maelfu ya watu huko wanategemea kuingia.
Wale wanawake wakafunga safari, jicho la Mungu likawaona hao wanakwenda na mafuta yao, hawatambui kwamba Yesu hayumo mule kaburini. Wanakwenda, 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 na Mungu anatazama ndani ya mioyo, kweli wamekusudia kufika pale kaburini bila kuogopa kwamba kuna askari. Mungu akafanya kitu. Mungu akatuma malaika wawili wenye nguvu. Wakati wanashuka wale malaika, kukaja na tetemeko linaandamana pamoja na wale malaika. Tetemeko, askari wote wa Kirumi wakadondoka chini, wakawa kama wafu. Wamama wale wanaenda taratibu taratibu mpaka wanapandisha ule mlima, wanafika mahali pale wanakuta askari wote wamelala pale chini, wakaogopa kwenda mbele, wanaona malaika wamekalia jiwe. Wale wamama wanataka kurudisha migongo nyuma, malaika anawaambia pana, njoni, ninajua mnamtafuta Yesu Kristo. Haleluya, mnamtafuta huyu aliye juu, njoni wala msiogope, njoni. Sasa wanatafuta njia, maana wamelala zigizaga wale askari, wamelala huku, wengine vichwa vinatazama huku, wengine hivi, wengine hivi, hapana mahali pa kukanyaga. Malaika anasema ninyi kanyageni vifua vyao, kanyaga vifua mje hapa, kanyaga vifua mje hapa. Wakakanyaga na kutembea juu ya vifua vya askari, wameanguka chini, hawana uwezo tena, nguvu hawana, amri haiwezi kuwafaa tena. Mwanamke anatembea juu ya kifua kuelekea pale. Walipofika mbele ya malaika, anawaambia, najua mmekuja kumtafuta Yesu Kristo. Yeye hayuko tena hapa, amekwisha kufufuka kutoka kwa wafu. Ingieni kaburini mkaone. Wakaingia kaburini, wakakuta nguo za mazishi ziko hapa alipokuwa ameelekeza miguu yake. Wakatoka pale, anasema, Bwana wewe tumemweka wapi? Akasema hayuko hapa. Haleluya, haleluya, hayuko hapa, amefufuka. Mwanaume amefufuka, hayuko hapa. Amen. Malaika kawatuma, pelekeni habari njema kwa kina Petro, mwambie waache uoga. Hayuko hapa, Yesu Kristo amefufuka. Amen, amen. Mimi napenda sana wanawake. Wanawake katika Yesu wana nguvu ya ajabu, wana uwezo kubadilisha mji. Mji huu hapa Pasiasi panaweza kubadilishwa na wanawake hawa wawili tu, wale ambao walienda kaburini wakarudisha historia nyingine. Mpaka kina Petro waliposikia kwamba mwanaume hayumo kaburini, wakatimua mbio na mashuka yao, maana hawajajiandaa kuvaa nguo vizuri. Ile alfajiri, kimbia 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 kimbia. Walipoambiwa wale hata wale askari bado wamelala chini, kimbia kimbia. Na kweli wanafika pale, askari wamefanyaje? Wamelala. Ndipo wanaingia mle kaburini, wanasema kweli Yesu amefufuka, amefufuka, yu hai. Si ndio huyo tunaweza kung'ang'ana naye, kuomba naye, kuomba naye, kumwambia Yesu, badilisha kanisa letu Yesu, badilisha kanisa letu Yesu, badilisha wazee wetu Yesu, watie nguvu Yesu, watie nguvu Yesu. Leta vijana hapa Baba, leta vijana hapa Baba, leta vijana wapate kukutumikia. Wanaomba, wanaomba kwa lugha, kwa lugha, kwa lugha, lugha inasikika. Malaika wanakuja hapa, wanakusanya maombi ya wanawake. Haleluya, yanafikishwa huko mbinguni kwenye chombo. Angalia pale katika Zaburi ya 50 na ngapi na sita nafikiri. Hapo ndio pana chombo cha kukusanyia. Daudi anatuambia kuna tenki hapo. 56 ya Zaburi. Anaandika mstari wa 8. Muda mrefu baada ya muda si mrefu tunaenda kuomba.
Mstari wa 8 umeona?
Ndio.
Umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Miaka hiyo ya unabii huo kulikuwa na machupa tu ndio yanajulikana, au mitungi. Matenki kama haya ya kisasa yalikuwa hayapo. Yangekuwepo katika hicho kipindi, basi wangesema uyatie machozi yangu katika tenki, tenki linalokusanya na kuhifadhi machozi ya watakatifu kutoka duniani. Tia machozi yangu, tia machozi. Wakati mwingi tunapoomba tunakuwa na leso kama hizi, leso kama hizi. Tunaomba na tunasikia mguso fulani mioyoni mwetu na machozi yanaanza kutoka ndani. Milango ya machozi ni hii hapa, haya macho haya. Tunalia kutoka huku ndani, mguso wa Mungu unakamata kabisa mioyo yetu. Tunaona haiwezekani, mwili unaanza kukusanya machozi, yanaanza kutokea hapa katika macho. Wakati mwingine tunafuta kwa vitambaa vyetu, lakini tumetanguliwa na malaika wanaokusanya hayo machozi, yanapelekwa direct kwenye tenki huko juu. Ni tenki kubwa ambalo linakusanya machozi ya watakatifu dunia yote. Alafu hayo machozi yanayo kazi hapa duniani. Inapofika saa ya kuombea mji wa Mwanza uokoke, inapofika mahali tunaomba na kuomba na kuomba na kuomba mji wa Mwanza ukutane na uamsho, kikombe chetu kikijaa huko juu, yale machozi malaika wanayarudisha kwetu, yanamwagika juu ya watu wa Mwanza. Wanasikia kuloa. Hali ya hewa ya kiroho inabadilishwa. Kama unavyoona ndugu zangu, kiangazi inapokuwa inakausha ardhi ya kawaida, mimea na majani juu ya ardhi inakauka, yanakauka kwa sababu hakuna mvua inanyesha. Ndivyo inavyokuwa kiroho. Wakati huu watu wengi ambao hawajamwamini Yesu, mioyo yao imekauka. Tunapotaka watu wafikie mabadiliko, ni tunaingia kuomba na Mungu anaachilia machozi ya watakatifu wote walioomba, halafu yanamwagika katika mji wa Mwanza. Kila mtu anasikia sasa hukumu ndani ya moyo, hukumu ndani ya moyo. Mimi kweli ni mwenye dhambi, mimi sifai, mimi nimekosea Mungu. Ndio unamkuta anakimbia na kuja kanisani, anajitangaza hata kabla ya ibada ya kuanza, anasema nimekuja kuokoka, nimekuja kuokoka. Hakuna mtu amemshuhudia, lakini mvua ya kiroho, machozi yale ya watakatifu ndiyo yamemwagika. Ndiyo faida ya kukusanyika pamoja na kuomba. Tukusanye machozi tujaze kwenye tenki, ili hayo machozi yaje yafanye kazi kwa mji wa Mwanza, tuletewe uamsho. Sema uamsho. Haleluya. Tabatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Amen, amen. Tumeshuhudia baraka za Mungu sana kila tulikopita na maombi. Kila mji tuliopita tumeona Mungu akibadilisha miji, vijiji kabisa. Pasta mmoja katuita kutoka Nairobi, jirani tuna uwanja wa ndege, akasema, Mchungaji Sangiza, na kuhitaji uje, ninaanzisha kanisa. Nimetoka kwa mzee wangu, amenipa kibali cha kuanzisha kanisa. Sasa nimepata uwanja hapa jirani na uwanja wa ndege, njoo. Tukaenda. Tumeona Mungu akibadilisha lile eneo la airport limebadilika, kanisa linakimbia, linakimbia kweli kweli, na wao wanahitaji maombi kila mwaka, wanatukaribisha. Hata mwaka jana hao walienda wakati mimi niko Sweden. Mungu anageuza. Kazi ya maombi ni kubwa mno.
Hii ni kazi yetu wa Kristo. Tukutane pamoja, tuombe, tuombe mabadiliko. Acha ile maombi ya Kipentekosti, achana nayo hayo. Ingia kwenye maombi ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Tamka hivi, unatamka. Fanya hivi, unafanya. Acha ile maombi. Kutana na mama mmoja, baba mmoja alikuwa anaomba, amepiga magoti, ameegama, mikono hii ameweka kwenye kiti, bench kwa bench, ameweka na mikono hapa na kichwa mwisha kanamisha pale, anaomba. Unajua, akaja akachukuliwa tu pa usingizi huu, hadi tunamaliza maombi yeye amelala, anakoroma kabisa, ili kuonyesha dalili kwamba sio tu anaomba huyu, ameongeza kitu kingine, anakoroma. Wewe unafikiri Yesu anasikiaga maombi haya? Ana haja na haya maombi? Hayo maombi unaomba kidogo tumesha umepiga miayo. Ana haja na haya maombi? Hana haja na maombi ya kupiga miayo, hana haja na maombi ya kawaida. Simameni, weka Biblia yako hapo. Njooni wote hapa mbele. Wote muje hapa mbele kama jana. Wanawake wao wanakuaga mstari wa mbele, wababa wanakuaga mstari wa nyuma. Wao wanaweka ulinzi. Wanaweka ulinzi. Wanaweka ngome. Hapa hakuna pepo kukanyaga, lakini watoto, tumeona watoto kama wewe binti, kama wewe kabisa, waliloanishwa na nguvu ya ajabu. Loanishwa na nguvu. Tupatie maiki nyingine. Iko hapa.
Yes.
Tupatie. Sogeeni, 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 sogeeni. Au tunaogopa ile agizo la serikali eh? Tuseme kweli kwamba mchungaji usituletee matatizo hapa. Hakuna hofu. Ila ni muhimu kufuata kanuni. Msiache. Msiache. Yesu, nakushukuru kwa ajili ya kanisa lako. Nashukuru Yesu Kristo kwa kanisa. Hili ndilo kanisa lako. Nimeyasema yote uliyokuwa na ruhusu yatoke moyoni mwangu, nimeyasema, wamesikia. Imebaki kazi yako, sio mimi tena mahali hapa. Hata Yohana alisema, yule mnayemuona anakuja, hata mikono yangu kugusa uwepo wake sistahili. Na ninakwambia Yesu, hata mimi sistahili kwa habari ya Roho Mtakatifu. Mimi sina nafasi hapo, sina kabisa, ni wewe tu. Yohana akasema huyo atawabatiza kwa Roho Mtakatifu, akaongeza na kipengele kingine, na kwa moto. Si ni wewe Yesu, tumekushuhudia. Tumekushuhudia Yesu pale Kasanda. Tumeshuhudia Yesu kifanya ya ajabu, mambo ambayo yalikuwa hajawahi onekana katika historia ya maisha yetu kiutumishi. Hata viongozi wa kanisa lile la Kasanda uliwapa mshangao, ulijenga ukurasa mwingine mpya kwao. Hii ni nafasi yako Yesu. Ukasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hawa Utawanywesha, utawashibisha. Kanisa lako tuna kiu, tuna hamu.